Swali moja ambalo tumelidharau sana.
There's one question that we neglect a lot.
Na ni swali la namna gani?
And to this question, man of God, it's how I can be a blessing to others.
Ni namna gani mimi naweza kuwa baraka kwa wengine? Kuwa baraka kwa wengine
To be a blessing to others, it's not like you need to have money.
sio lazima uwe na pesa. Kuwa na maneno ya kuwatia moyo ni sehemu ya kuwa baraka.
To have encouraging word, it's a part of being blessing.
Kuwa baraka kwa wengine
To be a blessing to others,
sio lazima uwe na vitu vikubwa vya kuwapa.
it's not must that you must have great things to have.
Ni mahali ambapo watu wakiwa karibu na wewe wanaweza kufeel kuendelea mbele zaidi ya kufa.
It's a time that's when people are close to you, they feel like moving on. I want to tell the truth.
Upendo wa kweli unawabidiisha sana watu juu ya wengine na sio juu yao wenyewe. Na naomba nikwambie, huna sababu ya kuishi
And I want to tell you, you don't have a reason to live if you're not blessing to others.
kama hui baraka kwa wengine. I tell you, unataka kuwa na maisha marefu, choose to be a blessing to others.
Nakwambia kweli. Do you want to have a long life? Chagua kuwa baraka kwa wengine.
Maisha hayana maana.
Life is useless.
We chuma pesa zote unazoweza kuchuma, kuwa tajiri, kuwa na umaarufu, hata niwe mchungaji mwenye jina kiasi gani, kama sifanyiki baraka kwa wengine, what I'm doing is nothing.
Have all the money that you can have, be wealthy or be anyone. If you're not a blessing to someone else, it's
Maisha hayana maana
life is meaningless if
kama hatui baraka kwa wengine.
we are not a blessing to others.